UTAMUWAPWANI.
Mtazamaji wa Thinkers TV, ni ule muda wa kuweza kupata masomo mawili matatu ama elimu kutoka kwa Malkia wa Huba ambaye leo atatujuza ni kitu gani ambacho ameweza kutuandalia sisi ambao tunamuangalia kupitia Thinkers TV. Na leo kwenye kipengele chetu cha Utangani tupo naye bibie, unaweza kumuita Malkia wa Huba. Ndio jina lake, lakini jina lake halisi anaitwa Bitumu. Ndio jina lake, lakini kwa hapa tunamuita Malkia wa Huba. Ana vitu vingi ambavyo angeweza kutujuza, lakini kwa leo tuweze kusikia ama kuona kile ambacho yeye ameweza kutuandalia.
Leo tunataka kulizungumzia hili fagio. Gold is gold. Watu vitu vya zamani vyote wameviacha, sasa hivi wamevitupa. Watu wanataka kurahisisha mambo. Mambo yamekuwa ni ovyo ovyo sana, ila hakuna kitu kina thamani kama hii fagio ya kuinamisha mgongo.
Mambo yamekuwa mengi sana. Ndio.
Mtoto wa kike siku zote unapofanya usafi wako asubuhi, ujue kama ili fagio lina maana yake, lakini maana yake siwezi kuizungumzia hapa moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Anaitaka maana yake atanifuata inbox. Hapa tutapiga brush brush tu juu juu. Hili fagio maana ya juu juu, mwanamke utakiwa unapofanya usafi lazima uinamishe mgongo wako na shingo yako inyooshe.
Ndio. Ndio.
Zamani mimi nililelewa na bibi yake mamangu,
Ambaye wewe ni mkuu wako.
ambaye mimi ni mkuu wangu, mimi nimelelewa na mkuu ambaye nilikuwa ananifundisha vitu vingi, amenifundisha vitu vingi sana, mpaka kupika mafuta ya nazi mimi najua. Nilikuwa nikifagia, nafagia nasimama hivi. Yaani nainama lakini kidogo. Kwa mimi pale ninapofagia nifuata nyuma na gongo lake. Anipiga jigongo mgongoni, aniambia pinda mgongo. Mtoto wa kike atakiwa inamishe mgongo anapofanya kazi zake, si kufagia wala sio kutandika kitanda, japo tutakuja kuliongelea hili.
Anapofagia. Ndio.
Lazima uinamishe mgongo ili kuonyesha kama wewe ni mwanamke madhubuti. Lazima mgongo wako ukunje namna hii.
Ndio.
Sijui umenipata vizuri.
Nimekupata vizuri tu.
Kwa hiyo watu vya zamani wanaviacha na wanavisahau, ila vya zamani vina thamani sana. Na mimi najua kama vya zamani vina thamani kwa sababu natumia sana vya zamani. Na vya zamani ndio vilivyonifanya mpaka leo niko hapa nilipo.
Ndio, unadumisha bado.
Nadumisha mila na desturi, na ndio maana mpaka leo niko hapa. Hili fagio lina maana nyingi kwa juu juu. Mtu unapofagia kama ni chumbani kwako, lazima ufagie mpaka chini ya mvungu. Hivi chini ya mvungu ukiwa una fagio lako la kusimama, utafagiaje chini ya mvungu?
Uwezi.
Hivi mvungu utaufikiaje na fagio la kusimama?
Uwezi.
Watakiwa ufagie chini ya mvungu wa kitanda. Japo siku hizi watu wana mambo ya sasa, vitanda vyao havina mivungu wengine. Lakini pia kitanda cha boksi pia chanyanyuliwa kile, ukamuita kama ni ndugu yako, ni mwanao, ni mumeo, ni dada yako nyumbani wa kazi, unakisogeza pembeni, unapitisha fagio, unainamisha mgongo wako, unatakatisha mvungu wako.
Vitanda vya box. Madhubuti yako.
Acha mvungu wa kitanda, kuna mivungu mpaka ya makochi. Kuna jikoni, kuna makabati ya jiko yanasogezwa yale. Huwezi kusafisha chochote bila fagio la kuinama. Huo uzungu tu uendeleze, lakini kitu cha zamani huwa kina msingi sana.
Huwezi kukiacha moja kwa moja.
Ila fagio mimi katika maisha yangu mafagio yote ya kizungu nayo, lakini lazima fagio hili mimi niwe nalo. Ukitaka kumjua mtu anayejua maana ya vitu katika nyumba yake, ukiingia lazima ukute hili fagio, lazima upambane nalo.
Fagio hili na la nyasi
Fagio la nyasi na fagio hili lazima upambane nalo. Na ndio maana sisi Tanga tukipelekwa kwa kungwi, kuna fagio la biharusi, la bakungwi, utampa bibi harusi wako fagio. Lazima kila utakapopeleka maji mopu manini, lazima hii fagio hili liwepo. Kama umechunguza Blandina, lazima fagio hili liwepo na la nyasi liwepo, kwa maana lina maana yake.
liwepo. Nimechunguza sana, nimeona
Ila maana yake hatuwezi kuizungumzia hapa moja kwa moja, tunapunguza ukali wa maneno.
moja kwa moja.
UTAMUWAPWANI.
Lakini si vibaya sana sisi hapa kupitia kipengele hiki cha Utangani, kuna vingi ambavyo utavikumbuka na vingi ambavyo utavichukua wewe kama elimu kuweza kuifanya na kuweza kuwakumbusha watoto na watu wengine pia na watu wazima ambao wako majumbani. Ni elimu pia mojawapo ambayo unaweza kuipata na kukumbushana. Na umesema fagio lina mambo mengi. Umesema fagio lina mambo mengi, lakini pia tunazungumzia kwa wale ambao wanafagia uwanja na mafagio yale ya kusimama.
Simama.
Japokuwa ni ya njiti na yenyewe pia.
Kwanza unapofagia na fagio la kuinama lazima upate, kwanza unapata nguvu, kwa sababu unapoinama unanyanyua nguvu, unazileta juu. Kwa hiyo unapoinama, ukiinama, kwanza unafagia kwa step. Mimi nahisi ukifagia fagio la kusimama, lazima ukifagia ule uchafu mwingine unajitumbukiza mwenyewe kwenye miguu. Lakini unapofagia fagio la kuinama, kwa sababu linaongoza mbele, wewe mwenyewe unakuwa uko nyuma, sidhani kama unaweza hata kujitia vumbi kwenye miguu yako.
Unabaki nyuma. Bakteria.
Na fagio la kuinama lina raha yake, kwa sababu unapofagia unafagia step by step na unapata hata chance, kwa sababu si nyumba zote ambazo zina tiles au zina mawe, ile tangastoni. Kuna watu nyumba zao wanazieka vitu kwenye mapambo.
Mapambo ya mawe mawe.
Nje ya geti kuna michanga, kunatakiwa pia kufagiliwe. Unapofagia kwenye michanga lazima ukosi zile ndago ambazo zinaota yale majani madogo madogo.
Viji majani majani.
Kwa hiyo unapokuwa umeinama unafagia, lazima utang'oa na majani madogo madogo. Huwezi kuacha majani ukawa unafagia alafu ukaacha majani mpaka yakaja yakalimwa na mlimaji. Unajikuta wewe mwenyewe unasafisha nyumba yako kutumia mkono wako na fagio lako la kuinama.
Na fagio lako la kuinama. Sawa sawa.
Fagio la kuinama lina umuhimu sana katika jamii zetu zote. Uwe wakaa popote, lazima uwe na fagio la kuinama.
Haijalishi hata kama unakaa kwenye nyumba ya ghorofa.
Na ukitaka uonekane mwanamke kweli kweli ndani ya nyumba yako, lazima uwe na fagio hili na fagio la nyasi. Yaani ni lazima upinde mgongo wako, ndio mtu anapokuona kama wewe kweli ni mwanamke. Na kwa mwanamume anayejua, atakapokuja kwenye nyumba yako, atakapokuona una hivi vitu viwili, anajua basi huyu ni mwanamke ambaye amekamilika. Ili utake kujua kama wewe ni mwanamke umekamilika, huwezi kukosa hivi vitu ndani ya nyumba yako.
Halo. Mpo. Maneno mmeyasikia? Mmeyasikia maneno kutoka kwa Malkia wa Huba. Natumai basi tutakuwa tumejifunza kupitia kipengele hiki cha utangani kwa leo. Najua tutakuwa tumejifunza mengi katika kipengele hiki cha utangani, ambapo tumeangazia zaidi kwenye swala zima la kutumia ufagio kwa sisi wakina mama ama kwa wadada ambao tunakaa majumbani katika swala zima la usafi. Tumejifunza vingi sana. Asante kwa Pili Beauty kwa makeup hizi ambazo unatuona nazo hapa, tumedamshi kwa raha zetu. Ukiangalia watoto tumetulia, watoto hatuna neno, nyuso zimetung'aa. Si mwingine ni Pili Beauty, anapatikana pale Mikajuni, Chai Bora. Na pia asante kwa Fauzia Classic Boutique. Yeye anapatikana maeneo ya barabara 13, ndio ambaye ametuvisha mavazi haya siku hii ya leo. Na pia unaweza kumtembelea Tumu Design, anapatikana maeneo ya barabara ya 8 mkabala na Maua Road, kuweza kujipatia nguo aina mbalimbali, pochi pamoja na viatu. Mambo ni mengi sana. Tembelea maduka hayo na tembelea pia kwa Pili Beauty ukitaka makeup ya biharusi, ukitaka simple makeup pia anakufanyia kwa bei che. Na hajaweza kusubscribe YouTube channel yetu, basi unaweza kusubscribe kupitia Thinkers TV.
Viambajengo.
Halo. Hadi wakati mwingine, mimi naitwa Blandina Lukindo, nilikuwa naye Malkia wa Huba, unaweza kumuita Datum. Mambo ni mengi, unaambiwa viambajengo. Na vinapatikana Tanga tu viambajengo. Upo.